Wewe sasa ukifanikiwa tu tayari ni shida. Yaani Afrika wakikuona una mali tu na usije mama yako mzazi akafa, nyumba yako haijaisha. Hey, ye, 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 ye. Hey. Umeona? Wanakufuatilia kwenye msiba. Umeona alivyokuwa analia? Nilikwambia mfuatilieni ndugu yenu. Umeona kwenye msiba? Mwanaume kweli anaweza akafanya hivi, akajifuta machozi mawili. Kwa alitaka uwe zoba uanze kulia kama mtoto wa kike, sasa domo liko aba. Mwanaume kuna mwanaume analiaga hivyo? Hamnaga. Wakikuona na kagari tu umenunua zako kagari tu na kukapenda. Ndio tunaona hata magari yake meusi. Wangapi wanapenda magari yenye rangi nyeusi? Si unaona? Hiyo ndo rangi sasa pande wa pili ile, si ndio? Ukionekana brother una maisha yamenyoka hivi, tayari hata washikaji wa kuamini. Kapataje huyu? Hawa ndo wale wale hawa. Kashaua mama yake. Ukipata mali asipooze mtu kwenu. Ukipata mali asiumwe mtu kwenu. Afrika hiyo. Yaani wewe ukipata mali ni lazima na familia nzima ipate mali ndo akuone uko sawa. Wewe ukifanikiwa, wao hawajafanikiwa, wanasema huyu kachukua nyota zetu wote. Shetani alichokuja alivyotupwa duniani, aliwadanganya watu wote kwamba yeye ndo anafanyaje? Yeye ndo anayetoa utajiri, yeye ndo anayetoa mali. Kwa dunia leo hii ndo maana unasikia ukionekana una kitu tu, si ndio? Wanakuambia amejiunga na kitu fulani, si ndio? Kwa nini? Kwa sababu anaonekana anayetoa mali sio tena Mungu. Si unanielewa wewe? Kwa wamebadilisha, anayetoa mali sio Mungu, anayetoa mali na nani? Ni shetani. Umeona huo mchezo uliofanyika? Ibilisi mwenyewe kausimamia na kafanikiwa kwa 90%. Pastor Wilson hapa uje uingie hapa na Nissan Patrol new model kama waziri mkuu, watakwambia umepata wapi? Neno umepata wapi maana yake hustahili. Hii dunia hii watu waliokuzunguka wanakuona wewe hustahili. Ndio maana ukipata wanaanza kuweka mashaka, kapataje? Kwa nini? Kwa sababu dunia ndio ilivyoaminishwa kwamba anayetoa sio Mungu tena. Mali sio za Mungu, fedha sio ya Mungu, utajiri sio wa Mungu, ni wa Ibilisi.